Yasiyoendelezwa kwa shughuli iliyokusudiwa yakiwemo mashamba ya Aga Khan, Lucy Estate na Gomba Estate na kuyagawa kwa wananchi. Swali limeelekezwa Wizara ya Ardhi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Ridhiwani Jakaya Kikwete anakwenda kulijibu swali hili.
Nami kama ilivyo ada waliofanya wenzangu, naomba kabla sijajibu swali na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunichagua mimi na mwenzangu Dr. Angelina Mabula kuwa katika wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ahadi yangu kwake na kwa viongozi wote wa juu yetu ni kwamba hatutawaangusha, tutafanya kazi nzuri. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba kwa ruksa yako sasa nijibu swali la Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi sura namba 113, hatua ya ubatilishaji wa miliki nchini hutekelezwa ikiwa mmiliki wa shamba au kiwanja amekiuka masharti ya umiliki yaliyoainishwa kisheria. Mheshimiwa Spika, shamba la Aga Khan kwa sasa lipo ndani ya eneo la mpango mji ambalo limeingizwa kwenye mpango kabambe wa uendelezaji wa jiji la Arusha. Kwa kuzingatia mpango huo, eneo la shamba hilo limepangwa kuendelezwa kwa matumizi mbalimbali ikiwa pamoja na ujenzi wa chuo kikuu, eneo la biashara na makazi. Mmiliki wa eneo hilo alipaswa kuendeleza na kuzingatia mpango huo. Kutokana na kubadilika kwa mpango wa matumizi ya eneo hilo, serikali ipo katika mazungumzo na mmiliki ili kuona namna bora ya kutekeleza mpango huo. Mheshimiwa Spika, shamba la Gomba Estate ni miongoni mwa mashamba ambayo wamiliki walichukua mikopo na kushindwa kurejesha na kwa hiyo shamba hilo kwa sasa lipo chini ya uangalizi wa taasisi ya benki ya Standard Chartered na shirika la NSSF. Ili kutatua changamoto ya urejeshaji wa mikopo, serikali kwa kushirikiana na wamiliki na taasisi tajwa imeanza zoezi la kupanga, kupima ardhi husika ili kupata viwanja vitakavyouzwa ili mkakati wa kurejesha mkopo huo uweze kutimia. Mheshimiwa Spika, kuhusu shamba la Lucy Estate, miliki ya shamba hilo husika ilibatilishwa mwaka 1999 kutokana na kukiukwa kwa masharti ya umiliki. Hata hivyo, mmiliki wa shamba hakukubali na hatua hiyo, hivyo alifungua shauri namba 50 la 2015 katika Mahakama Kuu ya Arusha dhidi ya serikali kupinga ufutaji huo. Baada ya majadiliano ya kisheria, ilikubaliwa kwamba aliyekuwa mmiliki alipwe fidia kwa maendeleo yaliyokuwepo. Hivyo serikali inaandaa mpango wa matumizi ya shamba hilo kwa ajili ya matumizi mbalimbali na sehemu ya shamba hilo husika itatumika kupata fedha kwa ajili ya fidia.
Mheshimiwa.